Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023, sawa na Ramadhani 3 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa moyo mkunjufu. Nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele na unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate, tunatumia jina la Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani _TV na Facebook ni Shehani Mzaina. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ni Majaliwa tushirikiane kumaliza kifua kikuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. WHO yaitaja Tanzania mafanikio kukabili TB, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge waona tija mradi wa umeme, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Serikali kuendelea kuunga mkono uwekezaji mawasiliano, habari katika ukurasa wa 3. Marekebisho ya sheria kuimarisha demokrasia yaja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumamosi leo ni ujenzi uharakisho barabara kwenda bandari ya Karema, habari katika ukurasa wa 3. Mfumo wa kielektroniki kumaliza uhaba wa vifaa tiba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni katiba mpya sasa mbioni, shilingi bilioni 9 za tengwa kuendeleza mchakato utakaoanza Julai. Mbowe asema ni hatua muhimu. LHRC yataja ushiriki wa wote. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kifua kikuu cha ua watu 71 kila siku nchini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wafanyakazi Zanzibar kicheko, mishahara juu, habari katika ukurasa wa 5. Sababu Kagera kukumbwa na majanga mengi, habari katika ukurasa wa 6. Ni vita vya sungusia, Shirima uraisi TLC, Mkuba kukata rufaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Kesi za ubakaji na ulawiti zaundiwa mkakati mpya, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika safari ya maisha na mikasa mizito kwa Afande Sele, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mchakato wa katiba wa iva, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya kazia msimamo kuhusu shule za bweni, habari katika ukurasa wa pili. Mafuriko ya tikisa barabara za fungwa kwa saa 3, habari ni katika ukurasa wa 3. Mazishi walioungua moto gesi ya kwama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Waziri awa mbogo viongozi maslahi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wagonjwa 193 waanza kuchunguzwa virusi vya Marburg, habari katika ukurasa wa 3. Huku gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika michezo, Simba Sports Club Yanga za changa karata, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Majaliwa kifua kikuu ni janga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Takwimu zinaonyesha watu 71 hufariki dunia kila siku kwa ugonjwa wa kifua kikuu nchini. Majaliwa azitaka wizara za kisekta kuweka mkakati wa pamoja kupambana na maradhi hayo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Senyamule anavyoifungua Dodoma kiuchumi utalii, habari katika ukurasa wa 19. Binti UDSM anayevuna pesa kupitia utengenezaji wa makochi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake wataja mambo makubwa matano ujio wa makamu wa rais wa Marekani, habari katika ukurasa wa 3. Zanzibar, Rais Mwinyi awataka Waislamu kuongeza ibada, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Jumamosi ya leo, siku ya kimataifa ya kifua kikuu wa Tanzania, unganeni kutokomeza kifua kikuu. Waziri Mkuu Majaliwa awataka ma-DC wasimamie fedha za ununuzi wa dawa. Habari katika ukurasa wa 4. Dola bilioni 1.9 zatengwa kuimarisha gridi ya taifa. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri wa nishati January Makamba asema Rais Dr. Samia adhamiria kuondoa tatizo la umeme nchini. Mikoa yatakiwa kuanzisha timu za maafa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kocha mkongo aivusha Yanga nusu, awataja Musonda Mayele awapa kazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club mwendo wa dozi tu, ijayo ni CAF April 1, Raja Casablanca vs Simba, Mandonga mtukaze kazini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yakuba hata Simba itapigwa. Ripoti maalum ushirikina ngono vya tesa wanasoka Bongo, wataalamu wazungumza, madaktari wa timu wafunguka kwa undani. Habari ni katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Euro leo ni Hispania versus Norway, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili pia limeandika na kwa Mkapa tena kufuzu AFCON ni Tanzania versus Uganda, matokeo ikiwa ni Tanzania 1 Uganda 0 katika mchezo uliopigwa hapo jana. Pamoja na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti Championi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni chuma cha kwanza Simba Sports Club hiki hapa, wakala wake atua da amaliza kila kitu kinatua siku hii. Kiungo Simba ndiyo basi tena rasmi, panga la mpitia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kipa penati Yanga aandaliwa kuwavaa Mazembe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni TP Mazembe vs Yanga, mchezo wa kombe la shirikisho utakaopigwa tarehe 2 mwezi wa 4 Lubumbashi, Kongo. Waganda wameloa Stars wafanya balaa, Msuva afunga bao la kideoni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Uganda 0 Tanzania 1. Robertinho afunga hesabu CAF, amtega nabi Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.